Karibu katika simulizi mpya ya Dico Affairs. Majasusi wa Afrika na Mossad katika operation ya pamoja ndani ya jiji la London. Simulizi hii imeandaliwa na Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Katika simulizi hii nataka nisimulie moja ya operation ya kijasusi ya uthubutu mkubwa zaidi, na ambayo ilitoa funzo kubwa katika ulimwengu wa ushushushu. Na kabla sijawaeleza hasa kuhusu operesheni hii ya kishushushu ya kimataifa, ambayo iliongozwa na Meja Jenerali Muhammadu Buhari, kwanza niwape historia fupi ili tuende sawa kuelewa kwa nini operesheni hii ilifanyika na kwa nini iliwahusisha mpaka taifa la Israel kupitia idara yao ya Mossad. Ni kwamba kabla ya Buhari kuwa rais wa Nigeria mwaka 2015, huyu jamaa pia aliwahi kuongoza taifa la Nigeria kuanzia mwaka 1983 mpaka mwaka 1985. Kipindi hicho akiwa meja jenerali kwenye jeshi la Nigeria, Buhari. Buhari aliongoza mapinduzi kumuondoa madarakani rais wa kiraia anayeitwa Shehu Shagari. Nigeria ni moja kati ya nchi za Kiafrika ambazo zimepitia kipindi kigumu sana baada ya kupata uhuru. Walipata uhuru chini ya Rais Nnamdi Azikiwe, na kwa mara ya kwanza wakaunda jamhuri. Azikiwe anatokea upande wa kaskazini mwa Nigeria. Na kama tujuavyo kwamba nchi ya Nigeria ina ubaguzi mkubwa wa kikanda na kidini, hasa kwenye nafasi za uongozi wa nchi. Kwa hiyo miaka mitatu tu baadaye, yani mwaka 1966 mwezi Januari, Rais Azikiwe akapinduliwa na Meja Jenerali Johnson Aguiyi Ironsi, ambaye anatokea ukanda wa kusini jimbo la Abia. Na hivyo jamhuri ikavunjika na nchi ya Nigeria kuingia katika utawala wa kijeshi. Lakini katika miezi 6 tu baadaye wanajeshi wenye asili ya ukanda wa kaskazini mwa Nigeria, katika kambi ya kijeshi ya Abeokuta wakiongozwa na Luteni Kanali Murtala Mohammed. Lakini miezi 6 tu baadaye wanajeshi wenye asili ya ukanda wa kaskazini mwa Nigeria katika kambi ya kijeshi ya Abeokuta wakiongozwa na Luteni Kanali Murtala Mohammed. Muhammadu Buhari kipindi hicho akiwa luteni kwenye jeshi. Ibrahim Babangida naye pia akiwa luteni, na Sani Abacha pia akiwa luteni. Waliasi na kufanya mapinduzi ambayo yanajulikana kwa jina la July Rematch. Yani ilikuwa kama counter copy ya watu wa kaskazini kulipa kisasi kutokana na mtu wa kaskazini mwenzao. Yani Rais Azikiwe kupinduliwa miezi 6 iliyopita na watu wa ukanda wa kusini wakiongozwa na Jenerali Ironsi. Baada ya kufanikisha mapinduzi, wanajeshi hao walimweka kizuizini Jenerali Aguiyi Ironsi na baadaye kumuua na kisha kuchukua uongozi wa nchi. Lakini nchi za Uingereza na Marekani waliweka pressure wakitaka wanajeshi hao waliopindua nchi wakubali kumweka madarakani mwanajeshi mwenzao ambaye hatoki ukanda wa kusini au kaskazini. Kwa sababu kwa hii pattern ambayo walikuwa wanaenda nayo ilikuwa inaonyesha kwamba kila baada ya muda mfupi watu wa ukanda mwingine watapindua ukanda mwingine. Kwa hiyo suluhisho wakaona ni mtu ambaye anatokea eneo neutral kuiongoza nchi. Baada ya presha kubwa ya Uingereza, hatimaye wanajeshi hao wa ukanda wa kaskazini wakakubali. Ndipo wakamteua mnadhimu mkuu wa jeshi wa kipindi hicho Luteni Kanali Yakubu Gowon kuongoza nchi. Kwa hiyo Luteni Kanali Murtala Mohamedi pamoja na vijana wake akina Buhari, Abacha na Babangida, japokuwa wao ndio waliongoza hayo mapinduzi, lakini wakaishia kuramba vyeo vya juu tu jeshini, lakini nchi ikawa inaongozwa na Luteni Kanali Gowon. Huyu jamaa akaitawala Nigeria kijeshi kwa miaka 9 mpaka kufikia mwaka 1975, ambapo yule yule Murtala Mohammed, ambaye aliongoza mapinduzi yale yaliyofanikiwa kumweka Gowon madarakani, akaongoza mapinduzi mengine kumuondoa madarakani. Kwa hivyo Murtala Mohammed kipindi hicho akiwa jenerali wa jeshi kwa mara nyingine tena, akiwa pamoja na vijana wake akina Buhari wakachukua nchi.
Sasa moja ya wanajeshi wenye vyeo vya juu kabisa jeshini kipindi hicho alikuwa ni Olusegun Obasanjo ambaye alikuwa ni meja jenerali. Jenerali Obasanjo licha yeye mwenyewe kuwa mwanajeshi, lakini alikuwa anafahamika kwa kuwa mtu anayepinga mno mtindo wa wanajeshi kushika madaraka ya nchi kwa mapinduzi. Msimamo wake huu ulimfanya apate heshima kubwa sana kwa raia nchini kwake na kimataifa. Kwa hivyo Jenerali Murtala Mohamed alipochukua nchi ili kumziba mdomo Obasanjo, akamteua kwa msaidizi wake kwenye serikali yake ya kijeshi. Lakini serikali hii ya Jenerali Murtala ilidumu kwa muda wa miezi 7 pekee kabla ya kupinduliwa na Kanali Buka Suka Dimka, ambaye pamoja na kikosi chake walivamia msafara wa Jenerali Murtala na kumua papo hapo pamoja na wasaidizi wake. Lakini baada ya mapinduzi haya, sehemu kubwa ya jeshi likataa kumuunga mkono Kanali Buka Suka. Kwa hivyo ikabidi akimbie nchi na kuiacha nchi kwenye sintofahamu ya uongozi wa juu wa nchi. Ndipo baraza la kijeshi lilipokaa likamteua Jenerali Olusegun Obasanjo kuwa kiongozi mpya wa nchi. Awali Obasanjo alikataa nafasi hii kutokana na msimamo wake ambao nilielezea hapo awali. Jenerali Obasanjo alikuwa anapinga vikali utaratibu wa jeshi kuchukua nchi kwa mapinduzi. Lakini wenzake wakamsihi kwamba yeye ndiye mtu pekee kwa kipindi hicho ndani ya Nigeria ambaye alikuwa na uwezo kuiunganisha nchi. Obasanjo alikuwa na ushawishi mkubwa na kukubalika mno mitaani kwa raia, jeshini na kwenye nyanja za kimataifa. Baada ya wenzake kumwasa sana Jenerali Obasanjo akakubali kuchukua madaraka ya nchi. Na baada ya kuchukua tu nchi, Jenerali Obasanjo akaanza harakati za kuiunganisha nchi, na moja ya hatua muhimu ambayo aliifanya ilikuwa ni kuandaa utaratibu wa jeshi kukabidhi madaraka kwa serikali ya kiraia. Kwa hivyo Obasanjo mara tu baada ya kushika madaraka, kwanza akaruhusu tena kufanyika kwa siasa na kuanzishwa kwa vyama vya siasa. Pia akaongoza mchakato wa kuandika katiba mpya ya nchi na baadaye akaitisha uchaguzi mkuu wa nchi bila yeye mwenyewe kugombea. Kipindi hicho watu wengi walipiga kelele kumuomba Jenerali Obasanjo asiachie uongozi wa nchi. Kenneth Kaunda kipindi hicho akiwa rais wa Zambia na Eyadema kipindi akiwa rais wa Togo wanakumbukwa sana kama viongozi wenye ushawishi mkubwa barani Afrika kipindi hicho, ambao walimlazimisha sana Obasanjo asiache madaraka ya nchi. Waliona kama akiondoka madarakani basi nchi ya Nigeria itarejea tena kule kule kwenye machafuko na mapinduzi ya kijeshi kila kukicha. Obasanjo kutokana na kuheshimika mno jeshini na uraiani, alikuwa ndiye mtu pekee ambaye anaweza kutawala bila kuwepo kwa uasi wa jeshi. Lakini Obasanjo mwenyewe akakataa. Akajieleza kwamba kama ambavyo kwa miaka yote amekuwa anapinga utaratibu wa wanajeshi wenzake kupindua nchi, hivyo anapaswa kusimamia maneno yake na kutoendelea kuwa kiongozi wa nchi akiwa kama mwanajeshi. Lakini pia alisema si sahihi kwa jeshi kuongoza nchi. Jeshi lapaswa kubakia kwa jeshi, na shughuli za kiserikali na uongozi wa nchi ziachwe kwa raia. Kwa hivyo Obasanjo alitawala kwa miaka 3 tu, toka mwaka 1976 mpaka mwaka 1979 na kisha bila kupinduliwa au wala kulazimishwa na mtu kwa hiari yake yeye mwenyewe kabisa. Akakabidhi nchi kwa kiongozi mpya wa kiraia Shehu Shagari, ambaye alishinda uchaguzi mkuu ambao uliitishwa. Hii ndiyo sababu kwa nini mpaka leo hii Obasanjo anabakia kuwa mwanasiasa wa Nigeria ambaye anaheshimika sana. Na hata baadaye ni miaka ya 2000 wakamchagua kwa urais. Kitendo hiki alichokifanya akiwa jenerali wa jeshini mwenye nguvu kubwa na ushawishi, lakini kwa hiari yake akakabidhi nchi kwa uongozi wa kiraia, kilikuwa ni kitendo cha kishujaa kuiponya nchi. Na akiwa kuna mno wa Nigeria wenyewe mpaka jamii ya kimataifa. Kwa hivyo Nigeria kwa mara ya pili wakaunda jamhuri kwa uongozi wa nchi kurejea kwa raia na Shehu Shagari akawa rais mpya na kuunda serikali.
Lakini baada ya serikali mpya ya kiraia kuundwa, mahusiano yake na jeshi hayakuwa mazuri kabisa. Jeshi halikuwa likiheshimu uongozi wa kiraia hata kidogo. Yaani ilikuwa kana kwamba jeshi lilikubali kuacha serikali iongozwe na wanasiasa bila kuwaingilia. Lakini pia nao walikuwa hawataki serikali iingilie kwenye mambo yao ya kijeshi. Jeshi lilikuwa linafanya kile watakacho. Kwa karibia miaka 4 Nigeria ilikuwa inaongozwa namna hii. Jeshi na serikali wakiwa kwenye tension mara kwa mara. Moja ya matukio ya kukumbukwa sana kwa jeshi kutunishana misuli na serikali ilitokea mwaka 1983. Kipindi hicho nchi ya Nigeria na Chad walikuwa na mgogoro mkubwa wa mpaka. Mgogoro huu ulipokuwa mkubwa sana, Muhammadu Buhari muda huo akiwa ni meja jenerali ambaye alikuwa ni kamanda wa 3rd Division, akaamuru kufungwa kwa bomba ambalo lilikuwa linapeleka mafuta nchini Chad. Pia akafunga barabara na njia ya reli ambazo zilikuwa ndizo zinategemewa na nchi ya Chad kuingiza chakula na mahitaji mengine muhimu. Kitendo hiki kilipingwa vikali na Rais Shehu Shagari, lakini kama ilivyo kawaida, jeshi halikujali na Jenerali Buhari na vikosi vyake vikaendelea kufunga bomba la mafuta na kufunga barabara na njia za reli zote zinazokwenda Chad. Kama hiyo haitoshi, baadaye kuna wanajeshi wa Chad walisogea mpaka karibia kabisa kuingia Nigeria kwa lengo la kutaka kukomboa njia za barabara ambazo Jenerali Buhari na vikosi vyake walikuwa wamezifunga. Jenerali Buhari na vikosi vyake wakawapiga vikali wanajeshi hao toka Chad. Na vikosi hivi vya Chad vikarudi nyuma kurejea nchini kwao. Rais Shehu Shagari aliposikia taarifa hii, akatoa amri kwa Jenerali Buhari asithubutu kuingia Chad, licha ya hiyo chokochoko ambayo ilikuwa imefanywa na baadhi ya wanajeshi wa Chad. Lakini kama kawaida Jenerali Buhari akakataa kutii amri hiyo. Akachukua vikosi vyake na kuwashambulia wale wanajeshi wa Chad mpakani. Na hakuishia hapo. Akaingia kilomita 50 ndani ya Chad akiwa na vikosi vyake. Kitendo hiki cha Jenerali Buhari kukaidi amri muhimu namna hiyo toka kwa rais kilimuuma sana Rais Shehu Shagari. Msuguano kati ya serikali na jeshi ukawa mkubwa kwelikweli. Rais Shagari akaanza kulishambulia jeshi kwa maneno kwenye majukwaa ya kisiasa. Kitendo ambacho nacho kikazidisha hasira za viongozi wa jeshi dhidi ya serikali. Baada ya msuguano huu mkali kati ya jeshi na serikali, na Rais Shagari kuzidisha kulishambulia jeshi kwa maneno, hatimaye jeshi likaamua kuchukua hatua. Meja Jenerali Muhammadu Buhari akapanga mapinduzi ya kumuondoa madarakani Rais Shagari, na kisha kuivunja jamhuri kurejesha nchi kwenye utawala wa kijeshi. Mapinduzi haya yalikuwa yamepangwa namna hii na Jenerali Buhari. Kanali Tunde Ogbeha alipewa amri toka kwa Jenerali Buhari kuwasiliana na kanali mwingine anaitwa Bello Kaliel, ambaye alikuwa kamanda wa brigedia ambayo ilikuwa inamlinda Rais Shagari. Lengo la kuwasiliana naye ilikuwa ni kumtaka Kanali Bello na brigedi yake wakubali kuweka silaha chini pindi ambapo vikosi vya Jenerali Buhari vikiwasili ikulu kumkamata Rais Shagari. Na kama brigedi ya Kanali Bello itakubali kuweka silaha chini bila upinzani wowote, basi wanajeshi hao wote wanaomlinda rais watasamehewa na wataendelea na utumishi wao jeshini baada ya mapinduzi kukamilika. Halafu kuna jamaa ambaye alikuwa ni swahiba mkubwa sana wa Buhari. Anaitwa Brigadier Ibrahim Bako. Akapewa jukumu la kuongoza kikosi kitakachokwenda ikulu kumkamata Rais Shagari. Kwa bahati mbaya sana Kanali Tunde alishindwa kufanikisha kwa wakati mawasiliano na Kanali Bello kumshawishi kujisalimisha na brigedi yake yote ambayo inamlinda rais. Na bahati mbaya zaidi Kanali Tunde hakufanya mawasiliano kwa muda mwafaka na brigedi ya Bako, ambaye alikuwa njiani na kikosi chake kwenda ikulu kumkamata Rais Shagari, kumjulisha kwamba bado hajafanikiwa kufanya mawasiliano na kanali wa brigedi inayomlinda rais ili wajisalimishe.
Kwa hivyo Brigadier Bako akafika ikulu na vikosi vyake kwa kujiamini kabisa, akijua kwamba vikosi vinavyolinda ikulu vitajisalimisha na yeye amkamate Rais Shagari bila kupata upinzani toka kwa walinzi wa ikulu. Lakini kinyume na matarajio, wakajikuta wanashambuliwa na vikosi vya ikulu kwa sababu vikosi hivyo vya ikulu bado hawakuwa wamepokea taarifa yoyote kujisalimisha. Katika mashambulizi haya, Brigadier Bako, swaiba mkubwa wa Jenerali Buhari, akapoteza maisha. Kitendo cha rafiki yake kuuawa kilikuja kuchochea maamuzi mengi kama kulipa kisasi, ambayo yalikuja kufanywa na Buhari hapo baadaye kama tutakavyoona. Jenerali Buhari akatuma vikosi vingine ambavyo vilifanikiwa kudhibiti walinzi wa ikulu, na hivyo kumkamata Rais Shagari na kufanikisha mapinduzi. Kwa hiyo jamhuri ikavunjwa na uongozi wa nchi kurejea tena mikononi mwa jeshi na Jenerali Buhari akiwa kiongozi mkuu wa nchi. Japokuwa serikali ya Rais Shagari yalipinduliwa ilikuwa na mapungufu mengi na hasa masuala ya rushwa. Lakini kitendo hiki cha Buhari kupindua serikali kilipingwa na watu wengi. Watu hawakutaka kurejea tena kwenye zama za kila kukicha kutokea mapinduzi. Waliona kama juhudi zote ambazo zilikuwa zimefanywa na Jenerali Obasanjo zilikuwa zinapotea. Kwa hivyo japo mapinduzi ya Jenerali Buhari yaliungwa mkono kwa sehemu kubwa na jeshi, lakini uraiani na kwenye jumuiya ya kimataifa alipingwa vikali. Sasa katika harakati za kutaka kupata uungwaji mkono Jenerali Buhari akaanza kuchukua hatua kadhaa ili aweze kujiweka mioyoni mwa wananchi. Moja ya juhudi zake hizi ilikuwa ni yeye kuanza kufichua maovu ya serikali ambayo alikuwa ameipindua. Aliona kwamba kama akiwaonyesha watu ni kwa kiasi gani serikali aliyoipindua ilikuwa ya hovyo, labda wataanza kumuunga mkono. Na sehemu ya kwanza ambayo alilenga ilikuwa ni rushwa. Serikali iliyopinduliwa ilikuwa inanuka rushwa kwenye viwango ambavyo havikuwahi kuonekana hapo kabla. Na hapo ndipo hasa ambapo nilikuwa nataka tupafikie. Wiki moja tu baada ya mapinduzi, Buhari akatoa orodha ya washirika wa serikali ya Rais Shagari ambao walikuwa wanatuhumiwa kwa rushwa kubwa, na akaagiza wote hao wakamatwe haraka iwezekanavyo, ili ikiwezekana wafunguliwe mashtaka. Katika orodha hii ya wala rushwa, jina nambari moja la mtu ambaye alikuwa anatakiwa kukamatwa kwa haraka zaidi alikuwa ni jamaa anaitwa Umaru Dikko. Huyu jamaa alikuwa ni waziri mwandamizi kwenye serikali iliyopinduliwa na pia alikuwa ni shemeji wa Rais Shagari. Umaru Dikko alikuwa anatuhumiwa kuibia nchi jumla ya kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 7 ambazo alikuwa amezificha nje ya nchi. Sasa wakati maafisa wa serikali ya Buhari wanafanya msako mtaani kumtafuta Umaru Dikko na genge lake, Dikko alifanikiwa kuwapiga chenga na kutoka nje ya Nigeria kwa njia za panya. Na baada ya kutoka nchini Nigeria, akakimbilia nchini Uingereza ambako alipewa ukimbizi wa kisiasa na kuanza kuishi jijini London. Umaru Dikko baada ya kuanza kuishi nchini Uingereza akageuka kuwa mwiba mchungu kwa serikali ya kijeshi ya Buhari. Dikko alikuwa anaifahamu Nigeria nje ndani. Alikuwa anaifahamu vyema serikali yote, na mbaya zaidi bado kwenye serikali mpya ya Buhari. Walikuwa na mapandikizi yao ambayo walikuwa wanawavujishia taarifa. Dikko akageuka mpinzani mkubwa na mwenye kelele dhidi ya Buhari na serikali yake. Mara kwa mara Dikko alikuwa akivujisha masuala mengi ya siri ya serikali ya Buhari, hasa kuhusu namna ambavyo Buhari alikuwa anaongoza nchi kidikteta na kujilimbikizia mali. Sasa kumbuka kwamba mapinduzi yaliyofanywa na Buhari yalikuwa yaungwi mkono kwa sehemu kubwa mtaani kwa raia na kwenye jamii ya kimataifa. Hivyo kitendo cha Dikko kuwa kila mara anatoa taarifa za siri zenye kuifedhehesha serikali ya Buhari, alikuwa anazidi kumaliza hata ushawishi mdogo ambao Buhari na serikali yake walikuwa nao. Baada ya kutafakari sana, Jenerali Buhari akaona kwamba suluhisho pekee lilikuwa ni kumshughulikia Dikko na kumnyamazisha kabisa. Lakini changamoto ilikuwa kwamba Dikko yuko jijini London nchini Uingereza. Sasa wanawezaje kumshughulikia? Ndipo hapo ambapo Jenerali Buhari akaomba msaada kwa manguli wenye uzoefu wa kazi za namna hii. Kazi za ujasusi nje mipaka ya nchi yao. Akaomba msaada toka nchini Israel. Kipindi hicho Israel na Nigeria hazikuwa na uhusiano wa kidiplomasia. Lakini nyuma ya pazia walikuwa na uhusiano mkubwa wa kibiashara. Nigeria walikuwa ndio moja ya wasambazaji wakuu wa mafuta kwa nchi ya Israel, na pia Israel walikuwa ni wasambazaji wakuu wa silaha kwa jeshi la Nigeria. Kwa hiyo kupitia uhusiano wa huo wa nyuma ya pazia, Jenerali Buhari akawaomba Israel kupitia idara yao ya ujasusi ya Mossad wasaidie idara ya ujasusi ya Nigeria ya kipindi hicho NSO kumshikisha adabu Umaru Dikko. Israel wakakubali kwa gharama maalum. Maamuzi haya yalikuja kuzaa moja ya operation ya ushushushu yenye utata mkubwa kwa ikutokea. Kwa hivyo kipindi hicho idara ya ujasusi ya Nigeria ilikuwa inajulikana kama NSO, yani National Security Organization. Na ilikuwa bado ni changa kabisa. Idara hii ilikuwa imeundwa na Jenerali Olusegun Obasanjo miaka michache tu iliyopita. Kwa hivyo haikuwa na uzoefu kabisa wa kufanya operation za siri hasa nje ya mipaka ya Nigeria. Na kwa kuwa Umaru Dikko alikuwa naishi ndani ya Uingereza, nchi ambayo kipindi hicho ndiye alikuwa mshirika mkuu wa masuala ya kiuchumi na hata kisiasa kwa Nigeria. Hawakutaka kufanya jambo ambalo lingeharibu uhusiano wao. Yani kwamba hawakutaka kufanya operation ya hatari namna hiyo wao wenyewe bila kuwa na uzoefu wowote, ili kuepuka operation kufeli na Uingereza kugundua kwamba operation ya namna hiyo inafanyika kwenye ardhi yao, kitendo ambacho kingetafsiriwa kama chokochoko ya kivita na hivyo kufanya Waingereza kuvunja kabisa mahusiano yote walionayo. Na sababu hii ndiyo ilifanya Jenerali Buhari kuomba msaada wa Israel. Nchi ya Israel kupitia idara yao ya Mossad walikuwa wanajulikana kwa miaka mingi kuendesha mamia ya operation za kishushushu nje ya nchi yao. Haiko wazi sana ni kwa nini Israel walikubali kuwasaidia Nigeria kutekeleza operation hii. Lakini hisia kubwa inaelezwa ni kutokana na mahusiano yao ya kibiashara. Kwamba Nigeria walikuwa mmoja ya wasambazaji wakuu wa mafuta kwa Israel, na wakati huo huo Israel wakiwa ndiye muuzaji mkuu wa silaha kwa jeshi la Nigeria. Kwa hivyo inaaminika kwamba katika hii biashara yao kwa masharti ya kibiashara Israel aliyoyatoa ili naye aweze kusaidia kwenye operesheni hiyo ambayo Jenerali Buhari alikuwa akiomba msaada. Baada ya kukubaliana kuhusu utekelezwaji wa operesheni hiyo, Mossad wakaingia kazini. Sasa hapo viko vitu muhimu viwili vya kuvifahamu. Moja, japo sasa hivi twafahamu kwamba Umaru Dikko alipotoroka Nigeria, alikimbilia nchini Uingereza na kuweka makazi kwenye jiji la London. Lakini kwa kipindi hicho hili swala halikufahamika. Yani kwamba ilikuwa inajulikana kwamba Dikko amejificha nchini Uingereza. Lakini haikufahamika mahususi hasa ni kwenye mji gani alikuwa naishi. Na Dikko alikuwa anaitunza kwa makini sana siri hii kuhusu mji anaoishi, kwa sababu alikuwa anajua wabaya wake watakuwa na mtafuta wa mdhuru. Hilo lilikuwa ni swala la kwanza. La pili, Jenerali Buhari alikuwa ametoa maelekezo mahususi kabisa kwamba alikuwa anataka Dikko arejeshwe nchini Nigeria akiwa hai. Kwamba hii operation isiwe kwa ajili ya kuua, bali Umaru Dikko akipatikana atekwe na kurejeshwa nchini Nigeria kwa ajili ya kushtakiwa. Buhari alikuwa anafanya hivi makusudi kabisa. Alikuwa anataka Umaru Dikko ashtakiwe badala ya labda kuuawa huko huko ghaibuni, ili kuonyesha jamii ya kimataifa kwamba serikali yake inazingatia utawala wa sheria. Kwa hivyo baada ya pande zote mbili, yani serikali ya Nigeria na Israel kuafikiana, Hatimaye Mossad wakaingia kazini. Moja ya kazi ngumu ya awali kabisa ambayo Mossad walijikuta wanaikabili siku ya kwanza tu baada ya kuanza kwa hiyo operation, ilikuwa ni kufahamu ni mji gani hasa ambako Umaru Dikko alikuwa anajificha. Mara kadhaa nimewahi kueleza kuhusu kitu chaitwa Katsas. Hawa ni field officers wa Mossad. Hawa ndiyo mashushushu ambao wako mtaani kila siku wakikusanya intelijensia. Kwa hivyo Mossad ikatoa jukumu kwa Katsas wote ndani ya nchi ya Uingereza kuchimba intelijensia mpaka wafahamu ni mji gani hasa ambapo Umaru Dikko alikuwa amejificha. Kumbuka kwamba Jenerali Buhari alifanya mapinduzi na kuingia madarakani Disemba 31 mwaka 1983. Wiki moja tu iliyofuata, yaani tarehe za mwanzo kabisa za mwezi Januari, akatoa orodha ile ya wala rushwa wakubwa akiwemo Umaru Dikko. Januari hiyo hiyo Dikko akafanikiwa kukimbia Nigeria. Na mwezi uliofuata Februari, Jenerali Buhari akatoa tenda kwa Mossad kumsaka Dikko. Lakini mpaka wanafika mwezi Mei, Mossad sio tu kwamba bado walikuwa hawajamkamata Umaru Dikko, bali walikuwa hawajui hata ni mji gani hasa ndani ya Uingereza ambapo Dikko alikuwa amejificha. Lakini kila wiki walikuwa wanashangaa tu BBC na vyombo vya habari vingine vikubwa. Wanasoma press release toka kwa Umaru Dikko akifichua masuala ya aibu kuhusu serikali mpya ya Jenerali Buhari. Unaweza kujiuliza ni kwa namna gani Dikko alikuwa anaweza kuruka viunzi na kuweza kuepukana kunasa kwenye mitego ya intelijensia ya idara makini kama Mossad. Labda nimueleze kiduchu huyu Alhaji Umaru Abdurrahman Dikko. Huyu Dikko licha ya kwamba mpaka sasa anahesabika kama mmoja mla rushwa mkubwa zaidi kwa kutokea kwenye nchi ya Nigeria. Lakini huyu jamaa alikuwa ni mwanamkakati makini sana. Unajua kwa mfano nchi yetu hii Tanzania kabla ya mwaka 1996 official hatukuwa na idara ya usalama wa taifa. Sio kwamba haikuwepo, twafahamu kwamba ilikuwepo. Lakini haikuwa inatambulika kisheria au rasmi. Kulikuwepo tu na kitu kinaitwa Special Branch inayofanya kazi chini ya Ikulu. Yani kama department maalum ya jeshi la polisi lakini ikiwa inajiendesha kwa kujitegemea chini ya Ikulu. Walikuwa na mkurugenzi na sheria za wenyewe za ndani ya hii special branch. Lakini kwa sheria za nchi na official ilikuwa huwezi kuwasema ni akina nani au kuwatambua. Yani walikuwa wapo kama hawapo. Ndiyo maana miaka ya zamani, miaka ya 70, 80 na 90 kulikuwa na watu mtaani walikuwa wanawatambua kama watu wa Ikulu. Miaka hiyo ilikuwa ukisikia mtu anamsema kama mtu wa Ikulu, basi ujue ni kipepeo mweusi. Hawakuwa na title maalum kwa sababu hata idara yao ilikuwa ieleweki vyema uwepo wake na hata kisheria. Sasa kitu cha namna hii utakikuta kwenye nchi karibia zote za Jumuiya ya Madola. Kwenye kila nchi ya Jumuiya ya Madola ukitazama historia ya idara zao za sasa za ujasusi, utaona kwamba kabla idara hizo kuundwa hapo zamani zilitanguliwa na hiki kitu chaitwa Special Branch. Nenda Kenya kabla ya mwaka 1998 kutungwa kwa sheria ya kuanzishwa kwa NSIS. Sasa hivi inaitwa NIS. Walikuwa na special branch ambayo ndio ilihusika na masuala yote ya ujasusi. Nenda Ghana kabla ya akti 526 ya mwaka 1996 ya kuanzishwa BNI, yani Bureau of National Investigation. Huko nyuma walikuwa na FSRB kwa ajili ya ujasusi wa nje na special branch iliyohusika na masuala ya ujasusi ya ndani ya nchi. Nenda Zambia, nenda Malawi, India na kadhalika. Utaiona special branch ilianza kabla idara zao za sasa. Ndivyo hivyo pia ilikuwa kwa Nigeria. Idara yao ya kwanza ya ujasusi iliundwa na Jenerali Olusegun Obasanjo mwaka 1976. Miaka 13 baada ya kupata uhuru. Kabla ya hii idara ya ujasusi na wao masuala ya intelijensia ya nchi yalikuwa yanafanywa chini ya kitu kinaitwa Special Branch. Sasa huyu Umaru Dikko kabla kuingia kwenye siasa alikuwa ni mtu wa Ikulu, alikuwa ni mtumishi wa Special Branch.
Unakumbuka yale mapinduzi ya kwanza ya kijeshi kufanyika nchini Nigeria. Yaliyomuondoa madarakani ni Nnamdi Azikiwe, mwanasiasa toka ukanda wa kaskazini, na kumweka Jenerali Aguiyi Ironsi, mtu wa ukanda wa kusini. Nikasema kwamba baada ya miezi 6 tu wanajeshi wenye asili ya kaskazini wakiongozwa na Murtala na vijana wake akina Buhari, Abacha na Babangida wakafanya counter coup. Sasa sababu mojawapo ya hii counter coup kufanikiwa ilikuwa ni kazi mahiri ya ushushushu ambayo ilikuwa imefanyika. Kwa mfano, mnadhimu mkuu wa jeshi enzi hizo Jenerali Hassan Katsina alimtuma Umaru Dikko kwenda kufanya ushawishi kwa elites wa ukanda wa kaskazini kukubali kufadhili na kuunga mkono mapinduzi ambayo yalikuwa yanapangwa na akina Murtala na vijana wake akina Buhari. Kwa hivyo huyu Dikko alikuwa ni moja ya watu muhimu sana ambaye alitumia uzoefu wake wa ushushushu kusaidia kuungwa mkono kwa counter coup ya akina Murtala. Lakini pia Umaru Dikko ndiye ambaye kimsingi alimuingiza madarakani Rais Shehu Shagari. Dikko ndiye ambaye alifanya kazi kubwa sana kufanikisha Shehu Shagari kuteuliwa na chama cha NPN kuwa mgombea urais, kuwaacha watu ambao walikuwa na nguvu mno ndani ya chama kama vile akina Remi Fani Kayode. Na hata baada ya Shagari kuteuliwa kwa mgombea wa urais ni yeye Umaru Dikko ndiye ambaye alikuwa meneja kampeni wa Shehu Shagari na alimsaidia sana mpaka kashinda. Moja ya masuala ya kukumbukwa sana ambayo yanaonesha umuhimu wa Umaru Dikko katika kupata urais wa Shehu Shagari ilikuwa ni kwenye muda ambao tume ya uchaguzi ilikuwa ikitaka kutangaza mshindi. Kipindi Obasanjo anataka kukabidhi madaraka kwa utawala wa kiraia kama ambavyo nilisema. Aliruhusu uanzishwaji wa vyama vya siasa, akasimamia mchakato wa uundwaji wa katiba mpya, na pia akaunda tume huru ya uchaguzi. Sasa baada ya kura kupigwa kukawa na utata mkubwa kuhusu nani aliyeshinda, huku wagombea wakuu wawili ambao walikuwa wanachuana vikali, Shehu Shagari na Obafemi Awolowo, huku kila kambi ikijinadi kwamba wao wameshinda uchaguzi, wanasubiri tu kutangazwa na tume. Kumbuka huu ulikuwa ndio uchaguzi mkuu wa kwanza kwa nchi ya Nigeria kuwahi kufanyika baada ya kupata uhuru. Kwa hivyo kulikuwa na uoga sana. Baada ya haya malumbano ya kambi hizi mbili kuwa makubwa sana, tume ya uchaguzi ikapata hofu ya kumtangaza mshindi kuogopa kubeba lawama. Kwa hivyo wakaenda kwa Obasanjo kutaka awape mwongozo wa nini cha kufanya. Jambo la kufurahisha, Obasanjo aliwatimua wajumbe wa tume ya uchaguzi akiwaambia kwamba hataki ahusishwe kwa namna yoyote kwenye mchakato huo wala hataki kuinfluence mshindi wa uchaguzi. Akawaambia kwamba anataka wamletee jina la aliyeshinda ili amkabidhi nchi, lakini hataki kuingilia mchakato wa uchaguzi. Kitu hiki kilimpa heshima kubwa kwa Nigeria. Japo kundi la watu wa kabila ya Yoruba tukio hili lilisababisha mpaka leo hii wamwekee kinyongo. Sababu Obasanjo ni mtu wa kabila hilo. Na moja ya wagombea niliyemtaja hapo awali, Obafemi Awolowo, naye ni mtu wa kabila hilo. Kwa hivyo wa Yoruba wenzake walimuona Obasanjo kama msaliti kwa kushindwa kutumia mamlaka yake hata alipoombwa msaada na tume ya uchaguzi. Angeliweza kutumia fursa hiyo kumpitisha Myoruba mwenzake Obafemi Awolowo. Mpaka leo hii watu wa Yoruba wana kinyongo na Obasanjo. Kwa sababu hii japo ulimwengu mzima tunamuhusudu Obasanjo kwa kitendo kile cha kishujaa cha kukataa kuinfluence tume ya uchaguzi kumtangaza mshindi anayemtaka. Kwa hivyo baada ya Obasanjo kuikatalia tume ambao walitaka kumvika jukumu la kumtangaza mshindi wa uchaguzi na kuamuru kwamba warejee na jina la mshindi, huyu ninayemzungumzia Umaru Dikko akatumia connection zake ndani ya elites wa Nigeria kufanya lobbying mpaka mgombea wake Shehu Shagari ndiye akatangazwa na tume kwa mshindi wa uchaguzi, japo sehemu kubwa ya wa Nigeria walikuwa naamini kwamba Obafemi Awolowo ndiye alikuwa mshindi halali. Kutokana na namna hii ambayo Umaru Dikko alikuwa ndiye kama mchonga kinyago aliyemuingiza ikulu Rais Shehu Shagari. Ndio sababu kwa nini huyu jamaa alikuwa ni waziri mwenye nguvu kubwa katika utawala wa Shagari. Na akatumia nguvu hiyo na ushawishi huo kujichotea utajiri wa kufuru. Nimekupa hiyo historia fupi ili umwelewe huyu Umaru Dikko. Ninayemzungumzia hapa alikuwa ni mtu wa aina gani? Alikuwa ni shushushu aliyepikwa akapikika. Mwanamkakati mahiri kabisa. Hakuwa mtu legelege tu, na hii ndiyo sababu kwa nini aliweza kujificha ndani ya Uingereza. Huku Mossad wakihaha kwa miezi 5 wasijue hata mji ambao anaoishi. Alikuwa anajua namna kuruka mitego na viunzi vya mashushushu. Sasa kipindi hii operation inafanyika na Mossad. Mkurugenzi wa idara hii alikuwa ni jasusi mbobezi anaitwa Nahum Admon. Moja ya sifa muhimu ambayo utaiona kwa mashushushu wote wabobezi ni kuwa na hanchi iliyo accurate. Yaani hisia kali ya jambo fulani. Kuhisi swala fulani hata kama hakuna ushahidi wa kutosha kuthibitisha hisia hiyo. Yaani ni watu ambao wanaweza kucheza kamari ya operation kwa kutegemea hisia tu. Na mwishowe akadhihirisha namna gani ambavyo alikuwa sahihi. Na moja ya vitu ambavyo Nahum Admon alikuwa akijulikana navyo sana ni kuwa na hanchi zenye kuzaa matunda chanya. Kama unaifahamu mikasa ya kihistoria ya Shatila Masaka, haya ni Contra Scandal, Pollard Affair na Mordecai Vanunu Scandal, ambayo ilitikisa dunia ikihusisha idara ya ujasusi ya Mossad. Sasa kipindi mikasa hii yote inatokea, huyu jamaa ndiye alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Mossad. Hivyo baada ya miezi 5 ya Katsas wa Mossad kutaabika kukusanya intelijensia kwenye nchi yote ya Uingereza bila mafanikio, wala hata chembe ya fununu ya kufahamu Umaru Dikko alikuwa anaishi kwenye mji gani. Hatimaye Nahum Admon, mkurugenzi wa Mossad, akapata hanchi kwamba hisia zake zilikuwa zinamwambia kuwa Umaru Dikko kuna uwezekano mkubwa amejificha ndani ya jiji la London na si mji mwingine. Alihisi hivi kwa sababu kwa kipindi hicho na kwa miaka kadhaa London ilikuwa na mtandao mkubwa wa raia wa Nigeria ambao ni wapinzani wa serikali na walikuwa wanaishi Uingereza kama wakimbizi wa kisiasa. Alihisi kwamba kama ni sehemu ambayo Dikko atajihisi yuko salama basi itakuwa ni jiji la London, kutokana na comrade wenzake wengi kuwa pia kwenye jiji hilo. Kwa hivyo Nahum Admon akaamuru mashushushu wake waachane na kumsaka Umaru Dikko kwenye miji mingine, na badala yake wahamishie nguvu zao zote kwenye jiji la London na operation maalum ya utambuzi ifanyike. Hii ilikuwa ni riski kubwa wanaifanya, kwa sababu kama hanchi ya bosi wao haikuwa sahihi, maana yake walikuwa wanakwenda kupoteza rasilimali nyingi na muda kwa operation ambayo haiwezi kuzaa matunda. Na pia wangeweza kumgutusha Umaru Dikko kama hayuko ndani ya London, kutokana na umaususi na aina ya operation ambayo walikuwa wanakwenda kuifanya. Baada ya mkurugenzi Nahum Admon kutoa maelekezo kwamba nguvu zote zihamishiwe kwenye jiji la London, vijana wake wakaingia kazini. Maafisa wa Mossad wakaandaa mpango mkakati wa kuwawezesha kuinfiltrate jamii ya Wanigeria wanaoishi London, ili waweze kukusanya intelijensia ambayo walikuwa wanaitaka. Mkakati ambao waliubuni ulikuwa maridhawa haswa. Mossad iliunda timu mbili za mashushushu. Timu ya kwanza ilikuwa ni ya majasusi kutoka idara ya ujasusi ya Nigeria, ikiwa na mwamba mmoja wa Mossad kutoka Afrika Magharibi, Karsa mwenye asili ya Kiafrika, yani mtu mweusi. Timu hii ya majasusi toka idara ya ujasusi ya Nigeria iliongozwa na Meja Mohamed Yusuf ambaye kabla kuingizwa kwenye masuala ya ujasusi alikuwa ni meja kwenye jeshi la Nigeria. Timu hii iliingia London wakijifanya kama ni wakimbizi toka Nigeria, ambao nao wamekimbia utawala wa Jenerali Buhari na wako hapo Uingereza kwa ajili ya kupata hifadhi.
Timu hii ilikuwa na majasusi watano. Na wakapanga nyumba mitaa ya Cromwell Road hapo jijini London. Timu ya pili hii yenyewe iliundwa na Katsas tupu wa Mossad. Timu hii iliundwa na majasusi wa Mossad ambao waliingia London wakitokea Afrika ya Kusini. Na walijitambulisha kama wanaharakati ambao wanapinga utawala wa kibaguzi wa serikali ya Afrika Kusini enzi hizo. Na kwamba wako hapo Uingereza kwa ajili ya hifadhi baada kukimbia mkono wa chuma wa serikali ya Afrika Kusini. Timu hii iliundwa na majasusi wanne tu. Na walipanga nyumba kwenye mtaa wa Old Compton hapo jijini London. Timu zote hizi mbili ziliingia London kwa cover ya namna hii. Ili iwe rahisi kwao wakijichanganya na jamii ya watu toka Afrika waweze kupokelewa kwa mikono miwili. Na hivyo wafanikishe kujipenyeza kwenye jamii hiyo na kukubalika. Alafu kisha watumie huo mwanya kukusanya intelijensia juu ya Umaru Dikko, na kama wakifanikiwa kupata taarifa ambayo walikuwa wanaitaka basi operation yao iweze kwenda kwenye hatua ya pili. Kwa hivyo Mossad wakaunda timu mbili. Hii ilikuwa ni mwezi Mei tarehe za mwishoni, ambapo Mossad walipoanza kumsaka Umaru Dikko mahususi kwenye jiji la London. Japokuwa kazi hasa walikuwa wamepewa na Jenerali Buhari tangu mwezi Februari, ambapo walianza kwa kukusanya intelijensia kwenye miji yote ya Uingereza. Lakini tarehe hizi hasa za mwishoni mwa Mei, ndipo walipoelekeza nguvu zao zote kwenye jiji la London kama ambavyo mkurugenzi Nahumu Adimon alivyoagiza. Namna ambavyo timu hizi walikuwa nakusanya intelijensia walikuwa kama wanaswipu mtaa kwa mtaa au zoni kwa zoni. Yaani waliligawanya jiji la London katika zoni za mitaa yake. Halafu wanaanza kupekua taarifa za mtaa kwa mtaa na kuunga dots. Yaani kwa mfano kama ingelikuwa ni jiji la Dar es Salaam, wangeweza kuanzia mitaa ya Posta, kisha wanaingia mitaa ya Upanga, kisha Magomeni, Ilala mpaka Buguruni, halafu Oyster Bay, Masaki mpaka Msasani, halafu Manzese, Mabibo mpaka Ubungo. Vivyo hivyo zoni kwa zoni mpaka waumalize mji wote. Na walichokuwa nafanya sio kugonga nyumba kwa nyumba na kuuliza maswali. La hasha, kulikuwa na mbinu kadhaa za kishushushu ambazo walikuwa wanatumia. Kwa mfano, kwa kuwa tayari walikuwa wamejenga kuaminiwa kwa ile cover walioingia nayo kwenye jiji la London. Kwa hivyo majasusi hawa walikuwa wanajichanganya kwa urahisi kabisa kwenye vijiwe vya Afrika. Waliopo London hasa watu kutoka magharibi mwa Afrika. Aidha iwe kwenye pubs, migahawa, parks au kwenye mikutano na vikao vya kiharakati. Walikuwa wanajichanganya kote huko kutega sikio. Na muda mwingine kuuliza maswali ya kimkakati kwenye soga ili waweze kuunga nukta kujua uwepo wa Dikko. Lakini pia walikuwa wanapitia public records ambazo zilikuwa zinapatikana kwa ajili ya mtu yeyote anayetaka kuziona kwenye ofisi za serikali. Kwa hivyo walikuwa wakilenga mtaa fulani hapo London wakawa wanagawana. Wengine wanakuwa wanajichanganya kwenye vijiwe na wengine wanashinda kwenye ofisi za serikali za mitaa, kukagua taarifa ambazo zinaweza kuwapa mwanga. Walikuwa wanakagua taarifa kama vile anwani za makazi za mtaa husika, rekodi na nambari za simu za mezani, taarifa za umiliki mali na kadhalika. Wakaifanya kazi hii mpaka kufikia katikati ya mwezi Juni, lakini hakukuwa na mafanikio yoyote. Hawakuwa wamepata hata fununu ya kufahamu Dikko anaishi wapi. Lakini mpaka muda huu walikuwa wamefanya msako kwenye mitaa yote ya London, na walikuwa wamebakiza mtaa mmoja tu wa Hyde Park. Mtaa huu waliuacha uwe wa mwisho kwa sababu maalum. Huu ulikuwa ni mtaa ambao wa Nigeria wengi, matajiri walioko London walikuwa wakiishi. Kwa hivyo wakauacha wa mwisho ili wafanye msako wa maana sababu uwezekano ni mkubwa Dikko akawa anaishi kwenye mtaa huu na matajiri wenzake. Kutokana na mtaa huu namna ulivyo na utulivu, hawakutaka timu nzima ihusike kwenye msako. Katsas wawili tu walichukuliwa na kupanga nyumba kwenye mtaa huu wa Hyde Park. Na kisha wakaanza shughuli ya kutafuta taarifa juu ya wakazi wake.
Majasusi hawa wawili walikesha usiku na mchana kutafuta taarifa juu ya wakazi wa Hyde Park kwa muda wa wiki mbili nzima. Lakini mpaka wanafikia tarehe 29 Juni, walikuwa hawajafanikiwa kupata anwani ya makazi ya Umaru Dikko au fununu yoyote kumhusu. Kwa hivyo taarifa ikatolewa kwa wenzao kwamba Dikko hayupo kwenye mtaa huo. Wenzao nao wakatoa taarifa kwa bosi Nahum Admon kwamba wameimaliza London yote, lakini hakuna dalili ya uwepo wa Umaru Dikko. Bosi wao Admon akawaeleza wasubiri kwa muda wa siku 3 ili achakate akili na wenzao walioko makao makuu Tel Aviv wajue ni nini kifuatacho. Kila aina ya hisia ilikuwa inawajia kwamba labda hanchi ya bosi wao Nahum Admon safari hii haikuwa sahihi. Kwa dalili hii inaonyesha dhahiri kwamba Dikko hayupo London, na pengine hayupo hata Uingereza kabisa kama ambavyo ilikuwa inaaminika. Sasa kwenye hizo siku 3 ambazo bosi wao aliwaambia wasubiri, atawapa maelezo kuhusu mkakati mpya. Pale awali nilieleza kwamba kwenye huu mtaa wa mwisho wa Hyde Park ni mashoshosho wawili tu ambao waliingia kukusanya intelijensia. Na mashoshosho hawa walipanga kabisa nyumba ya kuishi kwenye mtaa huu. Sasa kwenye siku ya pili tangu waambiwe wasubiri kwa ajili ya maelezo ya mkakati mpya. Siku hiyo moja ya wale mashoshosho wawili alikuwa akiendesha gari anatoka kwenye nyumba ambayo yeye na mwenzake wameipanga. Hapo kwenye mtaa wa Hyde Park anaelekea kwenye safe house waliopo wale wenzao wengine ya mtaa wa Old Compton. Huyu jasusi akiwa anaendesha gari kuna njia akawa anapita. Akiwa kwenye njia hiyo na akiendelea na safari yake, ghafla pembezoni mwa barabara akamwona mtu ambaye alihisi anamfahamu kabisa. Mfanano wa sura, umbo la mwili, kimo na hata mjongeo. Ni mtu huyu alikuwa anafanana kabisa na Umaru Dikko ambaye walikuwa wanamsaka kwa miezi kadhaa sasa. Ilibidi jasusi huyu asimamishe gari ili aweze kumwangalia mtu huyu aliye mbele yake, kama ndiye yeye hasa mtu anayemuhisi. Akamwangalia vyema tena na tena. Akafananisha na picha walizonazo. Alikuwa ndiye ni yeye Umaru Dikko. Alikuwa anaonekana kama anafanya mazoezi ya matembezi ya asubuhi kupasha mwili moto. Alikuwa kwenye morning wake. Yaani baada ya miezi takriban 5 ya idara ya ujasusi ya Mossad kuichimba Uingereza na London kwa ushushushu na kuipindua juu chini bila mafanikio yoyote. Hatimaye leo bila umahiri wowote wala weledi wowote, Umaru Dikko alikuwa mbele ya macho ya jasusi wa Mossad kwa bahati mbaya kabisa. Huyu karsa wa Mossad ilibidi ashuke kwenye gari na kwa umakini mkubwa akaanza kumfuatilia kwa nyuma Umaru Dikko mpaka mahali matembezi yake ya asubuhi yalipoishia. Halafu kisha akaanza kumfuatilia Dikko akiwa anarudi mpaka nyumbani kwake. Baada ya kuona nyumba ambayo Dikko aliingia baada ya kutoka mazoezini, jasusi huyu wa Mossad haraka akaelekea kwenye safe house yao ya Old Compton ili kuwaeleza wenzake taarifa hii ya mshtuko ambayo hakuna ambaye alitarajia. Baada ya kuwataarifu wenzake haraka taarifa pia ilitumwa kwa mkurugenzi wa Mossad Nahum Admon kuhusu tukio hili la bahati mbaya ambalo lilipelekea kufahamika kwa Umaru Dikko mahali makazi yake yalipo hapo katika jiji la London. Kumbuka kwamba Jenerali Buhari alikuwa anataka Umaru Dikko asiuawe. Alikuwa anataka atekwe na kurejeshwa Nigeria akiwa hai ili aweze kushtakiwa. Jenerali alikuwa anataka kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza alikuwa anataka kuonyesha ulimwengu namna gani ambavyo serikali ya Rais Shehu Shagari ilikuwa inanuka rushwa kubwa na kuharibu nchi. Pili, alikuwa anataka kuonyesha jamii ya kimataifa kwamba yeye si dikteta. Sababu hata wahalifu walikuwa hawauawi gizani. Badala yake walikuwa kipatikana wanafikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Na alikuwa anataka kufanya yote haya kwa lengo kuu moja, serikali yake ya kijeshi ipate kuungwa mkono. Baada ya watu wengi kuipinga kutokana na kuchukua nchi kwa mapinduzi. Kwa hivyo, baada ya taarifa kuhusu kufahamika kwa yalipo makazi ya Dikko kumfikia mkurugenzi wa Mossad Nahum Admon, Akaamuru majasusi wake wasifanye lolote kwanza, wasubiri maelekezo kuhusu mpango mkakati wa namna gani wataweza kumteka Umaru Dikko na kumtorosha mpaka nchini Nigeria. Aliwataka tu kuhakikisha kwamba wanaifanya surveillance nyumba anayoishi Umaru Dikko kwa masaa 24 ili wajue pattern yake yote ya maisha. Kwamba muda gani huwa anatoka nyumbani. Akitoka anatumia njia gani? Anapitia wapi? Anakwenda wapi na anarudi nyumbani saa ngapi? Baada ya kupeana maelekezo haya, vijana wa Mossad walioko London wakaendelea na hilo jukumu la kuifanyia surveillance nyumba ya Umaru Dikko muda wote wakati bosi wao akiwa na timu nyingine huko makao makuu ya Mossad jijini Tel Aviv, wakichakata akili ili waweze kuja na mkakati wa namna gani wamteke Dikko na kumtorosha nje ya Uingereza. Baada ya siku tatu vijana wa London wakawa tayari wamefahamu pattern ya maisha ya Dikko na pia kule Tel Aviv. Nao wakawa wamefanikisha kupata mkakati wa namna gani watamteka na muhimu zaidi namna gani watamtorosha Dikko nje ya Uingereza. Mkakati ulikuwa namna hii. Majasusi wa Mossad walioko pale London walikuwa wamefahamu kwamba Umaru Dikko alikuwa anatoka kwa nadra mno nje ya nyumba yake. Pia kwa muda wa siku zote 3 mpaka 4 ambazo walikuwa wamemfanyia surveillance, hawakuona dalili yoyote kama Dikko alikuwa anaishi na watu wengine kwenye nyumba hiyo. Na wala hakuwa anapata wageni. Kwa muda wa siku zote hizo 4 walishuhudia mtu mmoja tu ambaye aliwahi kufika nyumbani kwa Dikko na kukaa kwa muda wa kama masaa 3 hivi, na kisha kuondoka zake. Huyu mtu alikuwa ni mwanamama wa kizungu ambaye baadaye alikuja kufahamika kama Elizabeth Hayes na alikuwa ni msaidizi wa Umaru Dikko. Huyu ndiye alikuwa mtu pekee ambaye alikuwa na access ya kuonana na Dikko. Yeye ndiye ambaye alikuwa anakabidhiwa maagizo na Dikko aidha kama barua kwa vyombo vya habari au kanda ya sauti au video. Kisha anakwenda kuwakabidhi makomredi wa Dikko walioko hapo mitaa ya London na wao wanakabidhi ujumbe huo kwa vyombo vya habari. Lakini zaidi ya mwanamama huyo hakukuwa na mtu mwingine yoyote ambaye majasusi wa Mossad waliwahi kumuona akifika nyumbani kwa Umaru Dikko. Lakini pia majasusi wa Mossad wakangamua kwamba muda pekee ambao Umaru Dikko alikuwa anatoka nje ya nyumba yake ilikuwa ni mida ya saa 1 asubuhi mpaka saa 2 kasoro, ambapo Dikko alikuwa na utaratibu wa kupata morning walk, kupasha mwili joto. Lakini pia majasusi wa Mossad wakangamua kwamba muda pekee ambao Umaru Dikko alikuwa anatoka nje ya nyumba yake ilikuwa ni mida ya saa 1 asubuhi mpaka saa 2 kasoro, ambapo Dikko alikuwa na utaratibu wa kupata morning walk, kupasha mwili joto, na pengine kupata mwanga wa jua wala kidogo, kwa sababu ya kuwa anatumia muda mwingine wote wa siku kujifungia ndani ya nyumba. Kwa hiyo kila siku saa 1 asubuhi Dikko alikuwa anatoka nyumbani kwake na kufanya matembezi ya muda wa kama dakika 45 au saa nzima. Maana yake ni kwamba muda huu ambao anakuwa kwenye matembezi ndio fursa sawia zaidi kama wakiamua kumteka. Sasa kumteka ni hatua ya kwanza. Lakini changamoto kubwa zaidi ilikuwa ni namna gani ambayo wataweza kumsafirisha nje ya Uingereza. Ili kukabiliana na hii changamoto na Humu Adimon akatoa wazo kwamba itawabidi watumie ubalozi wa Nigeria ili waweze kuwapiga mchanga wa macho vyombo vya usalama vya Uingereza, kwa kumsafirisha Umaru Dikko kama kifurushi ndani ya begi ambalo litakuwa na lebo kwamba ni kifurushi cha ubalozi wa Nigeria, na kwa hivyo kutokaguliwa, kwa sababu kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa hairuhusiwi kukagua vifurushi ambavyo ni vya kidiplomasia, yani vilivyo chini ya ubalozi wa nchi ya kigeni. Hii ilikuwa ni mbinu ngumu mno kutekelezeka kwa sababu kumweka mtu mzima kwenye begi kama kifurushi ilikuwa sio tu kwamba ni ngumu kuficha umaajabu wa kifurushi hicho pindi wakijaribu kupita nacho uwanja wa ndege, lakini pia ni hatari hata kwa uhai wa anayesafirishwa, kwa sababu anaweza kukosa hewa au kushindwa kupumua, au kutokana na atakavyowekwa anaweza kupata shinikizo au mshtuko wa moyo. Hii ilikuwa ni mbaya ukizingatia kwamba Jenerali Buhari alikuwa anamtaka Umaru Dikko akiwa hai.
Lakini ndilo lilikuwa wazo bora la namna pekee wanaweza kumtorosha Diko nje ya Uingereza kwa haraka, pindi wakifanikisha kumteka kabla ya watu hawajafahamu kuhusu kutekwa kwake. Ndipo hapo mkurugenzi wa Mossad Nahum Admon kwa mara nyingine tena akaonyesha ubobevu wake wa masuala ya ushushushu na alikuwa tayari amefikiria namna gani ambavyo wataruka viunzi vyote hivi. Kwa hivyo walikuwa na mpango wa namna gani ambavyo wanaweza kufanikisha kumteka Diko, lakini changamoto ikawa kwenye namna ambavyo wataweza kumtorosha toka Uingereza mpaka nchini Nigeria pasipo vyombo vya usalama vya Uingereza kushtukia. Ndipo wakaja na wazo la kutumia kinga ya kidiplomasia ya ubalozi wa Nigeria ili wamsafirishe Diko ndani ya begi kama kifurushi. Hili lilikuwa ni wazo bora, lakini nalo lilikuwa na changamoto kadhaa. Sasa ili kukabiliana na changamoto zote ambazo zilikuwa zinaleta dalili ya kukwamisha mkakati huu, hatua kadhaa muhimu zikachukuliwa. Wakapanga mkakati kwamba watamteka Diko akiwa kwenye matembezi yake ya asubuhi. Wakishafanikiwa kumteka atapelekwa moja kwa moja kwenye safe house iliyopo mtaa wa Old Compton, ambayo ilikuwa inatumiwa na Katsas wa Mossad. Wakapanga, Diko atahifadhiwa hapo mtaa wa Old Compton kwa siku moja. Kisha majasusi wa Nigeria ambao wako kwenye safe house ya mtaa wa Cromwell Road watakuja kumchukua na kumpeleka moja kwa moja kwenye ubalozi wa Nigeria uliopo mtaa wa Northumberland, maeneo ya Westminster hapo hapo jijini London. Kisha hapo balozini yatafanyika maandalizi kwa ajili ya kumsafirisha Diko nje ya Uingereza. Ikaamuliwa kwamba litafutwe boksi kubwa la mbao ama plastiki lenye uwezo kutosha kumuhifadhi binadamu mtu mzima. Kisha Diko atachomwa sindano ya usingizi na kisha kuhifadhiwa kwenye boksi hilo. Na ili kuzuia Diko akiwa amehifadhiwa kwenye boksi hili asije kupoteza uhai, sababu ya labda kukosa hewa au kukabwa eneo la koo na matapishi yake mwenyewe. Kama ikitokea atatapika kutokana na mabadiliko ya pressure na attitude pamoja na mtikisiko wa ndege kama ambavyo watokea watu wengi wakiwa angani kwenye ndege. Ukizingatia kwamba atakuwa usingizini baada ya kuchomwa sindano. Basi waliona kwamba itapaswa awekewe mipira maalum itakayoingia mdomoni mpaka kooni, kwa ajili ya kumsaidia kupumua pamoja na tahadhari asikabwe na matapishi kama yakitokea. Kwa hivyo pia walikuwa wanahitaji daktari haraka kwenye hii timu yao, kwa ajili ya kufanikisha masuala hayo ya tahadhari za kitabibu. Na bila kuchelewa mkurugenzi wa Mossad Nahum Admon akamtafuta daktari anaitwa Ari Shapiro ambaye kitaaluma ni anesthetist na pia mkurugenzi wa kitengo cha ICU katika moja ya hospitali kubwa nchini Israel inayoitwa Hasharoni Hospital iliyopo kwenye jiji la Petah Tikva nchini Israel. Kwa hivyo baada ya mkurugenzi Nahum Admon kumtafuta huyu daktari, akasafirishwa moja kwa moja mpaka nchini Uingereza na kukutanishwa na wale majasusi wengine ambao walikuwepo hapo na kisha kuelezwa majukumu yake. Kisha siku ya tarehe 2 Julai mwaka 1984, ndege aina ya Boeing 707 mali ya shirika la ndege la Nigeria ikiwa inatokea jijini Lagos, ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa Stansted wa jijini London. Ndege hii ilifika ikiwa tupu bila abiria yoyote isipokuwa wanajeshi watano tu ndani ya ndege hiyo. Na wakajitambulisha kwa nyaraka kwamba wamefika kwa ajili ya kuja kubeba mizigo fulani ya ubalozi wa Nigeria na kusafirisha kwenda nchini Nigeria, na hawa wanajeshi walioambatana na ndege hii ili kulinda mizigo hiyo ikiwa inasafirishwa. Hili halikuwa jambo la kushangaza, kwani ilikuwa ni suala la kawaida katika masuala ya kidiplomasia na shughuli za kibalozi na nyanja za mahusiano ya kimataifa. Kwa hivyo mamlaka za Uingereza wakaruhusu kutua kwa ndege hii bila kujua kwamba ilikuwa ni sehemu ya operation ya kijasusi ambayo ilikuwa inaendelea ndani ya ardhi yao.
Jioni ya siku hiyo ya Julai 2, mkurugenzi Nahum Admon akawapa green light vijana wake kwamba kutokana na maandalizi yote kuwa yamekamilika. Hivyo kesho yake utekaji wa Umaru Dikko ufanyike. Baada ya kupokea maelezo haya, timu ya majasusi wa Mossad walioko London wakaingia kazini kutekeleza tukio la utekaji. Kumbuka kwamba kwa karibia siku 4 sasa walikuwa tayari wamesoma pattern ya maisha ya Umaru Dikko. Walikuwa wamefahamu vitu viwili muhimu sana. Kwanza walifahamu kuhusu ratiba ya matembezi ya asubuhi ya kila siku ambayo Dikko alikuwa anayafanya. Na pili ambayo ni muhimu zaidi, walikuwa wamefahamu njia gani ambayo alikuwa anaitumia kila siku akiwa kwenye matembezi. Kwa hiyo siku ya tarehe 3 Julai asubuhi na mapema kabisa saa 12 kati wa Mossad wakaingia kazini. Mwenzao mmoja wakamwacha kwenye safe house yao ya Old Compton na watatu ndiyo wakaelekea mitaa ya Hyde Park anakoishi Dikko kwa ajili ya kutekeleza tukio la utekaji. Watatu hao wakakwea gari na kuelekea moja kwa moja mpaka mtaa wa Hyde Park, kama block 3 hivi kabla kuifikia nyumba ya Dikko. Katsa mmoja alishuka kwenye gari na kuingia kwenye mgahawa uliopo pembezoni mwa barabara. Halafu wenzake wawili wakaendelea na kufuata uelekeo ilipo nyumba ya Umaru Dikko. Wawili hawa wakaendesha gari na kwenda kuegesha gari yao kama nyumba ya tatu hivi kuipita nyumba ya Umaru Dikko. Yaani walikuwa wameegesha gari kwa namna ambayo walikuwa wanaona nyumba ya Dikko na kila kitu kinachoendelea. Lakini walikuwa wapo kama nyumba ya tatu hivi kuipita nyumba anayoishi Dikko. Walifanya hivi kusudi ili Dikko asiweze kutia shaka endapo angeona gari imeegeshwa muda mrefu nje karibu na nyumba yake. Walikuwa wamejipanga namna hii kwa lengo la kwamba Dikko akitoka tu kwenye mlango wa nyumba yake, jasusi mmoja atashuka kwenye gari na kuanza kumfuatilia kwa nyuma kwa tahadhari kubwa. Halafu kuna yule mwenzao ambaye walikuwa wamemwacha mgawani. Huu mgawa ambao walikuwa wamemwacha ulikuwa uko pembezoni mwa barabara kabisa. Na huyu jasusi alikaa kwenye meza iliyo nje. Hakukaa ndani na amegeukia upande ambao Dikko walikuwa wanategemea atatokea. Kwa hivyo huyu mwenzao atasubiri mpaka akimwona Dikko kwenye upeo wa macho yake. Kisha naye atanyanyuka na kuanza kutembea kuelekea upande ambao Dikko anakuja. Kwa hivyo Dikko bila kujua atakuwa anatembea nyuma yake kukiwa na mtu anamfuatilia. Na mbele yake kuna mtu anakuja. Kadri ambavyo Dikko atakuwa anatembea, yule jasusi aliye nyuma yake atazidi kumsogelea na wakifikia kukutana na yule mwenzake aliyoko mgawani na anakuja mbele yao. Yule jasusi watatu atakuja kwa kasi na gari. Kisha wenzake hawa wawili watamnyanyua Dikko na kuingia naye ndani ya gari na kuondoka haraka kutokomea naye. That was the plan. Kwa hivyo kama ambavyo nimesema tayari majasusi hawa walikuwa wamefika eneo la tukio. Mwenzao mmoja wamemwacha pale mgawani na wawili walikuwa ndani ya gari ambayo waliegesha kama nyumba ya tatu toka kwenye makazi ya Umaru Dikko. Na sasa walikuwa wanamsubiri Umaru Dikko atoke ndani ya nyumba na kuanza matembezi kama ilivyo kawaida yake. Kwa kawaida Dikko alikuwa anatoka nyumbani kwake kwa ajili ya matembezi kati ya saa 1 kasoro mpaka saa 1 na dakika 20. Sasa ilipofika muda wa kama saa 12 na dakika 50 hivi, majasusi wa Mossad walimshuhudia mwanamama Elizabeth Hayes, yule msaidizi wa Dikko, akifika nyumbani kwa Dikko na kuingia ndani. Hii ilikuwa ni tofauti kabisa na siku ya kwanza ambapo kwa mara ya kwanza walimshuhudia mwanamama huyu anafika nyumbani kwa Dikko muda wa usiku. Kwa hivyo Katsas wa Mossad wakaendelea kubaki hapo nje ya gari wakimsubiri waone nini kitafuata. Kama dakika 15 baadaye wakamwona Dikko akitoka nje ya nyumba yake peke yake. Akiwa kwenye nguo za mazoezi anazovaaga siku zote akiwa kwenye haya matembezi yake ya asubuhi.
Majasusi hawa wa Mossad wakadhani kwamba kulikuwa na kazi fulani Diko amempa yule msaidizi wake Elizabeth Hayes aifanye. Labda press release fulani anaichapa ndio maana amemwacha ndani na yeye Diko kutoka kufanya matembezi yake asubuhi kama kawaida. Lakini jambo ambalo walikuwa hawajafahamu ni kuwa Diko alikuwa amemaliza kuongea na msaidizi wake. Na alikuwa amemweleza msaidizi wake aondoke kama baada ya dakika 3 hivi mbele. Baada ya yeye kutoka kwa tahadhari ya kiusalama. Yani kwamba walikuwa hawataki kuongozana pamoja wakitoka nje. Kwa maana ya kwamba walikuwa hawataki kuonekana pamoja mtaani kwa tahadhari ya kiusalama. Kwa hiyo Diko alipotoka yule msaidizi wake alikuwa anasubiri dakika kama 3 zipite ili naye ndipo atoke na kuondoka. Lakini vijana wa Mossad hawakufahamu hili. Walidhani mwanamama huyo ameachwa ndani na Diko kuna kazi alikuwa anaifanya. Na hilo likawa kosa kubwa sana ambalo lilikuja kuwagharimu baadaye. Kwa hivyo mara tu baada ya Diko kutoka ndani ya nyumba yake na kuanza matembezi, kama ambavyo walivyokuwa mipanga, jasusi mmoja akashuka kwenye gari na kuanza kumfuatilia kwa nyuma. Wakatembea umbali wa kama dakika 2 hivi. Yule jasusi mwingine ambaye alikuwa nje ya mgahawa naye akamwona Diko akiwa anakuja. Kwa hivyo naye akainuka kutoka mezani na kuanza kutembea kufuata njia ambayo Diko alikuwa anatokea. Kwa hivyo Diko bila kujua mbele yake kulikuwa na jasusi anatembea kumfuata. Na nyuma yake kulikuwa na jasusi mwingine alikuwa amewekwa mtu kati bila kujijua. Lakini kama nilivyosema, jambo ambalo majasusi wa Mossad walikuwa hawajalifahamu ni kwamba kama muda wa dakika 3 tu tangu Diko atoke nyumbani kwake na wao kuanza kumfuatilia. Huku nyuma yule mwanamama msaidizi wa Diko naye akatoka ndani kwa Diko. Na kisha kuondoka akipita njia ile ile ambayo bosi wake Diko alikuwa anatembea na majasusi akimfuatilia. Baada ya kutembea kwa muda wa kama dakika 2 nyingine, yule jasusi aliyetokea kwenye mgahawa alikuwa anakaribia kukutana na Diko, ambaye alikuwa anakuja mbele yake. Kwa hivyo jasusi ambaye alikuwa anamfuatilia kwa nyuma Diko, naye akaongeza kasi ili pindi jasusi aliyetoka kwenye mgahawa akimfikia Diko, naye tayari awe nyuma mgongoni amemfikia Diko. Sekunde chache baadaye yule jasusi aliyetokea mgahawani akawa amemfikia Diko. Yaani wamekutana uso kwa uso. Yule mwenzake mwingine ambaye alikuwa anakuja kwa nyuma naye akamfikia Diko. Kama ambavyo walikuwa wamepanga, gari yao ikaja kwa kasi na kufunga breki pembeni ya barabara alipo Diko. Umaru Diko akiwa kwenye mshtuko mkubwa kabla hata hajapata nafasi ya kutafakari kung'amua nini kilikuwa kinaendelea. Majasusi hawa wakamnyakua mzobe mzobe na kumtupia ndani ya gari. Sasa kumbuka nilisema kwamba msaidizi wa Diko yule mwanamama Elizabeth Hayes alikuwa naye anatembea kufuata njia hii hii ambayo bosi wake alipita. Kwa hiyo wakati tukio hili la bosi wake akiwa anatekwa likiwa linaendelea japokuwa alikuwa mbali kidogo kutoka eneo la tukio. Lakini aliweza kuliona likiwa linatokea. Kwa hivyo akaanza kupiga kelele kuwashtua watu walio karibu kuhusu utekaji huo unaofanyika na ikiwezekana watu hao watoe msaada. Lakini majasusi wa Mossad walitekeleza tukio kwa haraka sana. Na ghafla na ndani ya sekunde chache tayari walikuwa wameng'oa gari na kutokomea kwa kasi. Japokuwa walikuwa wamefanikiwa kuondoka na Umaru Diko, lakini walifahamu kwamba kitendo cha msaidizi wa Diko kuona bosi wake akitekwa kitawaletea changamoto kubwa sana, ambayo watapaswa kubadili kabisa ratiba yao. Na huu wasiwasi wao ulikuwa sahihi kabisa. Kwa sababu mara tu baada ya kushuhudia bosi wake akitekwa na watu wasiojulikana, Elizabeth Hayes moja kwa moja akaenda kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama vya Uingereza. Kwa maana hiyo, kutokana na umaarufu mkubwa wa kimataifa ambao Umaru Diko alikuwa nao kipindi hicho, ndani ya masaa machache vyombo vya usalama vya Uingereza walitegemewa kuanza msako mkali ndani ya jiji lote la London na Uingereza.
Kwa hivyo Mossad walikuwa wanatakiwa kubadili ratiba yao haraka sana. Awali walikuwa wamepanga wamshikilie Umaru Dikko kwa muda wa siku moja kwenye safe house ya Old Compton, wakati wa Nigeria wanafanya maandalizi ya kumsafirisha. Halafu usiku wa siku hiyo ya pili ndio asafirishwe. Lakini kutokana na kitendo hiki cha msaidizi wake kuwaona wakiwa wanamteka, na kwa hiyo wakategemea vyombo vya ulinzi vitaanza msako mkali muda wowote. Wakaonelea ni vyema Dikko atoroshwe nje ya Uingereza siku hiyo hiyo. Kwa hivyo hili tukio la kumteka lilifanyika asubuhi mapema sana. Asubuhi hiyo hiyo ikatumwa taarifa kwenda kwa timu ya majasusi wa Nigeria walioko Cromwell Road. Taarifa hii waliowatumia walisisitiza hasa kuhusu mabadiliko ya ratiba. Mossad walikuwa wanataka Dikko atoroshwe toka Uingereza siku hiyo hiyo, kabla ya msako wa vyombo vya usalama vya Uingereza haujashika kasi. Uzuri tu ni kwamba yule daktari toka Israel, Ari Shapiro, alikuwa anatarajiwa kuwasili hapo London jioni ya siku hiyo. Kwa hiyo anaweza kuwasili na moja kwa moja kuingia kwenye jukumu ambalo alikuwa ameitiwa. Kwa hiyo mchana wa siku hiyo majasusi wa Mossad wakamuhamisha Umaru Dikko kutoka Old Compton na kisha kumpeleka mtaa wa Cromwell ambako kulikuwa na safe house ya majasusi wa Nigeria. Kwa hivyo maandalizi kadhaa yalikuwa yanatakiwa kufanyika ili zoezi la kumtorosha Dikko usiku wa siku hiyo liweze kufanikiwa. Kwanza kabisa walikuwa wanatakiwa kutengeneza crates ambazo zitatumika kwenye kumsafirisha Dikko kama kifurushi cha kidiplomasia pasipo kugundulika kwamba kuna mtu ndani yake. Na hapo walikuwa wanahitaji umahiri wa hali ya juu sana. Awali majasusi hawa walitengeneza kreti ambao ya ukubwa wa wastani wa kutosha kumweka Dikko. Lakini jioni pindi Daktari Ari Shapiro alipowasili na kuiona kreti hiyo, akawaambia waibomoe na kuunda kreti mpya kama wanataka Dikko afike Nigeria akiwa hai. Kwa sababu walikuwa wamelenga kwamba Dikko atachomwa sindano ya kumfanya alale usingizi, yani apoteze fahamu akiwa anasafirishwa. Sasa licha ya kwamba watamwekea ile mipira mdomoni kumsaidia kupumua na kumkinga kubanwa mlango wa pumzi na matapishi. Lakini Dr. Ari Shapiro akasisitiza kwamba lazima kuwe na mtu karibu ambaye atakuwa anamonita Dikko muda wote ili kuhakikisha kwamba yuko salama. Kwa hiyo walikuwa wanatakiwa kuunda kreti yenye uwezo kubeba watu wawili badala ya mtu mmoja. Na pamoja na kreti hiyo ya kwanza, kulikuwa na kreti ya pili nayo ilipaswa kuundwa kwa ajili ya kuwaficha majasusi wawili wa Mossad. Na nitaeleza kwa nini hawa nao walikuwa wanahitaji kufichwa na kisha kusafirishwa kwa mtindo huu. Na kwa upande wa Nigeria kupitia ubalozi wao na majasusi wao, walikuwa wanatakiwa kusimamia mchakato mzima kuhakikisha kwamba hizi crates zinazosafirishwa kama diplomatic pouch na kupita bila bugdha uwanja wa ndege. Na kwa upande wa Nigeria kupitia ubalozi wao na majasusi wao, walikuwa wanatakiwa kusimamia mchakato mzima kuhakikisha kwamba hizi crates zinasafirishwa kama diplomatic pouch na kupita bila bugdha uwanja wa ndege. Kwa hivyo haraka majasusi hao wa Nigeria wakabomoa ile crate ya kwanza na kuanza kuunda crate mbili mpya. Kreti hizi ziliundwa katika umbo la mraba, zilikuwa na upana wa mita 1.2, urefu wa mita 1.2 na kimo cha mita 1.2. Waliziunda kwenye namna kwamba zilikuwa hazipitishi mwanga ndani. Na hivyo huwezi kuona kilichowekwa ndani ya kreti hizi. Halafu kwa upande wa juu wakaweka matundu madogo kadhaa ya kupitisha hewa na kutengeneza sakafu ya ndani ya kreti pamoja na kuta zake. Waliziwekea aina ya vitambaa fulani vigumu kama turubai hivi. Baada ya haya maandalizi kukamilika, hatimaye Daktari Ari Shapiro akamdunga sindano ya usingizi Umaru Dikko na kisha kumwekea ile mipira niliyoisema awali. Kisha Umaru Dikko akawekwa ndani ya hili kreti la mbao. Sasa nilisema kwamba Daktari Ari Shapiro Alipowasili Uingereza aliwaeleza wabomoe kreti ambalo alikuta wametengeneza na waunde jipya kubwa zaidi kwa sababu alihitaji Diko anapaswa kuwekwa na mtu mwingine ndani ya kreti kwa ajili ya kumpa uangalizi wa karibu kwa muda wote ambao atakuwa anasafirishwa. Kwa hivyo baada ya Umaru Dikko kuwa amechomwa sindano ya usingizi na kuwekewa mipira na tayari yakiwa yamewekwa ndani ya kreti, majasusi wa Mossad na Nigeria wakajadiliana na kufikia uamuzi kwamba mtu sahihi zaidi wa kukaa humo kwenye kreti pamoja na Diko akiwa anasafirishwa ni Daktari Ari Shapiro. Walihisi yeye ndiye atakuwa mtu sahihi zaidi wa kumpa uangalizi Diko. Kwani hata kama ikitokea dharura fulani humo ndani ya kreti, basi yeye Daktari Ari Shapiro itakuwa urahisi zaidi kwake kujua nini cha kufanya kwa dharura. Kwa hiyo Daktari Shapiro naye akawekwa ndani ya hilo kreti pamoja na Umaru Dikko. Nimesema haya makreti yaliundwa mawili. Kreti hilo la kwanza ndilo hilo aliwekwa Diko pamoja na daktari. Halafu sasa kukawa na kreti la pili limesalia. Kreti hili lilitengenezwa mahususi kwa ajili ya kuwahifadhi majasusi wawili wa Mossad ili kuwatorosha kutoka nje ya Uingereza. Majasusi hawa wawili ambao ilipangwa watoroshwe kwa kutumia hili kreti ni wale ambao walihusika kwenye kumnyakua Diko pale barabarani na kisha kumtupa ndani ya gari. Nilieleza kwamba kipindi ambapo wanatekeleza huu utekaji wao, msaidizi wa Umaru Dikko mwanamama Elizabeth Hayes alishuhudia tukio hili likitendeka na alipiga kelele kuomba msaada. Kwa hiyo Mossad walikuwa wanafikiria kwamba mosi, lazima taarifa hiyo itakuwa tayari imefika kwenye vyombo vya usalama vya Uingereza. Na pili, yawezekana huyu mwanamama amewaona sura zao sawia. Kwa hiyo walikuwa na wasiwasi polisi wa Uingereza wanaweza kutumia maelezo ya huyu mama kama aliwaona sura wale majasusi wa Mossad. Halafu akatengeneza sketch ya mwonekano wao wa sura na kusambaza kwenye vyombo vya habari ili kupata msaada wa raia kama kuna watu wanaweza kuwatambua. Kwa hivyo kwa usalama wa hawa majasusi wawili na kuepuka kuingia nchi yao ya Israel kwenye mzozo na Uingereza kama wakija kubainika, chaguo zuri zaidi lilikuwa ni kuwatorosha hawa majasusi kinyemela nje ya Uingereza kabla hawajakamatwa. Kwa hiyo kreti hilo la pili waliwekwa hao majasusi wawili wa Mossad ambao walihusika kwenye kumteka Diko na wakaonwa na mwanamama Elizabeth Hayes. Kwa hiyo hatua ambayo inafuata ilikuwa ni kusafirisha kreti hizi mbili kama vifurushi vya kidiplomasia. Hapo ni waeleze kidogo kuhusu protokali ya vifurushi vya kidiplomasia ili tuende sambamba. Tangu mwaka 1961 tuna mkataba wa Vienna juu ya mahusiano kimataifa na kidiplomasia, ambao ndio hasa unatoa msingi wa mahusiano kimataifa ya kisasa na sheria za kimataifa. Mkataba huu una jumla ya vifungu 53. Lakini kama umepata fursa ya kusoma articles zake utagundua kwamba vifungu hasa ambavyo vinagusia moja kwa moja masuala ya mahusiano ya kidiplomasia baina ya nchi na nchi, pamoja na masuala ya balozi, kinga za kidiplomasia na masuala yote ya diplomatic mission viko vinane. Kifungu namba 9, namba 22, namba 24, namba 27, namba 29, namba 31, namba 34 na namba 37. Sasa tutazame kwa mfano kifungu namba 27 hasa mstari wa mwisho wa kifungu hiki. Unasema kwamba a diplomatic bag must never be opened even on suspicious of abuse. Lengo hasa la kifungu hiki cha 27 cha mkataba huu ni kuweka msingi kwa nchi kuweza kufanya mawasiliano na balozi zao mbalimbali duniani, pasipo mawasiliano hayo kuingiliwa na nchi wenyeji, na faragha ya mawasiliano ya nchi na balozi zake kulindwa. Huo ndio msingi hasa wa kwa nini vifurushi vya kidiplomasia haviruhusiwi kukaguliwa. Lengo ni kulinda faragha na siri za nchi pasipo kuingiliwa na nchi wenyeji. Hilo jambo la kwanza. La pili, ziko sifa ambazo zinafanya kifurushi kiwe diplomatic bag. Kwanza kabisa lazima kifurushi hicho kiwe na nembo inayotambulisha kwamba ni kifurushi cha kidiplomasia.
Yaani yaandikwe maneno kabisa juu ya hicho kifurushi. Na pia kila nchi huwa wana sili ambayo ni tamper evident, ili kuweza kulinda kisifunguliwe na mtu asiyemhusika, na kama kikifunguliwa basi waweze kujua. Na pili, lazima kifurushi hiki kisindikizwe na mtu twaita diplomatic courier. Huyu ni mfanyakazi wa ubalozi ambaye huwa ana jukumu hili mahususi la kusafirisha vifurushi vya ubalozi chini ya kinga kidiplomasia. Huyu na yeye mwenyewe anakuwa na kinga. Yaani akiwa anasindikiza kifurushi hawezi kupekuliwa, hairuhusiwi kumkamata wala kumhoji. Huyu akifika uwanja wa ndege anakuwa na nyaraka ambazo zinamtambulisha kama diplomatic courier pamoja na idadi ya vifurushi alivyonavyo na nyaraka mwambata. Jambo lingine muhimu ni vyema kuelewa kwamba hii concept ya diplomatic bag ipo flexible kwa fasiri yake, hasa kumaanisha ni kifurushi gani. Maana waweza kujiuliza namna gani naongelea diplomatic bag. Halafu kwenye mkasa wetu utaona majasusi walikuwa wameunda makreti ya mbao kwa ajili ya kuyasafirisha kama diplomatic bag. Fasiri hasa ya diplomatic bag inanyumbuka ili kukidhi matakwa ya aina ya package ambayo ubalozi wanataka kusafirisha. Kwa hiyo diplomatic bag inaweza kuwa ni begi la kawaida, bahasha, briefcase, container, pochi, mfuko na kadhalika. Na ndio maana wao wa Nigeria kwenye huu mkasa wetu wao waliunda kreti za mbao kabisa. Na bado zinakuwa zinakidhi kuwa ni diplomatic bag chini ya kinga kidiplomasia. Sasa mchakato wote ukawa umekamilika kufanyika. Umaru Dikko akiwa hanafahamu alikuwa amewekwa pamoja na Daktari Ari Shapiro kwenye kreti ya kwanza. Na majasusi wale wawili wa Mossad walikuwa wamewekwa kwenye kreti lingine la pili. Makreti yote yakapakiwa kwenye gari ya ubalozi wa Nigeria. Na safari ya kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Stansted ikaanza. Majira ya usiku wa kama saa 1 hivi. Mzigo ukafikishwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Stansted uliopo hapo jijini London. Mzigo huu ulikuwa umeambatana na diplomatic couriers wawili. Na huu mzigo ulikuwa unatakiwa kupakiwa kwenye ile ndege ya Nigeria. Sasa hapo ndipo kuna uzembe mkubwa mno uliokuwa umefanywa na ubalozi wa Nigeria na kusababisha operation murua kama hii kufeli kabisa kwenye hatua zake za mwisho. Kwenye vile vigezo ambavyo nimeelezea hapo awali, ambavyo vinapaswa kutimia ili kifurushi kiwe na sifa ya kuwa mzigo wa kidiplomasia. Vigezo vyote vilikuwa vimetimia kasoro kigezo kimoja tu kiliwagharimu. Kwanza nilisema mzigo unapaswa kuwa na nembo ya utambulisho kwamba huo ni mzigo wa kidiplomasia. Yani kwamba juu ya huo mzigo kunapaswa kuchapwa maandishi makubwa yakiandikwa kwamba ni mzigo wa kidiplomasia. Kigezo hiki walikuwa wamekitimiza. Makreti yao ya mbao ubavuni yalikuwa imepigwa chapa kubwa ya maandishi yaliyosomeka. Mstari wa kwanza uliandikwa on Nigeria Government Service. Halafu chini yake yakafuatia maandishi ya Ministry of External Affairs. Halafu chini yake tena kukaandikwa maandishi makubwa zaidi yaliyosomeka Diplomatic Cargo. Kigezo hiki cha mzigo kuwa na chapa ya kutambulisha kwamba ni kifurushi cha kidiplomasia walikuwa wamekitimiza. Kigezo cha pili, kama ambavyo nilibainisha hapo awali, ilikuwa ni nyaraka za kuwatambulisha hawa waambata wawili kama diplomatic couriers wa ubalozi wa Nigeria. Nyaraka hizi pia walikuwa nazo. Sasa uzembe mkubwa ulikuwa umefanyika kwenye kigezo cha tatu. Kifurushi ambacho ni cha kidiplomasia ni lazima kuwepo na nyaraka ya kukitambulisha kifurushi hicho na idadi yake. Yaani kwa mfano nyaraka inaweza kutambulisha kwamba kuria huyo anasafirisha kifurushi aina briefcase nyeusi mbili kwa mfano. Au kwa huu mkasa wetu kuriazi hawa walipaswa kuwa na nyaraka ya ubalozi inayoonyesha kwamba wanasafirisha maboksi mawili ambao yenye chapa hiyo niliyoyataja hapo juu.
Yaani ubalozi hawapaswi kueleza content iliyopo ndani ya vifurushi. Yaani kuna nini ndani ya vifurushi hivyo. Hicho hawapaswi kusema, sheria ya kimataifa inawalinda. Lakini wanapaswa kutambulisha mwonekano, aina kifurushi na idadi yake pia. Sasa labda ni kutokana na maandalizi kusafirisha kago hii kufanyika haraka haraka, au pressure kwa kubwa kutokana na unyeti wa hii operation na aina ya mzigo ulikuwa unausafirisha, ama labda ni uzembe tu. Lakini hawa couriers wa Nigeria hawakuwa na barua ya kutambulisha vifurushi. Yaani ubalozi ulikuwa umewakabidhi barua za kuwatambulisha wao tu kama couriers, lakini hawakukabidhiwa barua za kutambulisha mizigo waliokuwa wanasafirisha. Hili lilikuwa ni kosa kubwa kwa sababu ilikuwa inafanya mizigo hii kutokuwa na kinga kidiplomasia. Kwa hiyo ukaibuka mzozo kati ya walinzi wa uwanja wa ndege na hawa couriers wa Nigeria. Couriers walikuwa wanalazimisha kutaka kupita bila kugubudhiwa au kukaguliwa. Lakini walinzi wa uwanja wa ndege walikuwa na goma kwa sababu nyaraka hazikuwa zimekamilika. Mzozo ulipokuwa mkubwa zaidi, walinzi zaidi wa uwanja wa ndege wakaongezeka eneo ambalo. Mzozo huu ulikuwa unatokea kati ya couriers wa ubalozi wa Nigeria na walinzi wa ukaguzi. Hawa couriers wa Nigeria wote wawili wakawekwa chini ya ulinzi. Sasa kwa kawaida kama ambavyo nilieleza hapo awali, hawa diplomatic couriers wanakinga, hawaruhusiwi kukamatwa. Utajiuliza je, hao wana usalama wa uwanja wa ndege wa Uingereza? Walikuwa wanavunja sheria za kimataifa kwa kuwaweka chini ya ulinzi hawa couriers wa Nigeria? Jibu ni hapana, hawakuwa wanavunja sheria. Sasa kwa nini? Kifungu cha mkataba wa Vienna kinachowapa kinga diplomatic couriers wa vifurushi vya kimataifa kiko very very tricky na unapaswa kutuliza kichwa kukielewa. Hawa couriers kinga yao inadumu kwa muda ule tu ambao anakuwa ameambatana na kifurushi anachosindikiza. Yaani kwa mfano courier wa ubalozi wa Kanada hapa nchini Tanzania akiondoka na diplomatic bag toka pale posta ubalozi kwao, muda wote huo anakuwa na kinga. Akifika mpaka uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere bado anakuwa na kinga. Tuseme kwa mfano akapakia kile kifurushi kwenye ndege yao ya serikali. Na kile kifurushi kikaondoka na yeye akabakia. Pindi hiki kifurushi kikiondoka tu, kinga ya huyu kuria nayo inakuwa imekoma. Yani ndiyo kusema kwamba kinga ya kuria inafanya kazi muda anaokuwa imeambatana na kifurushi cha diplomasia. Kwamba hiyo diplomatic cargo ndiyo hasa inampa kinga kuria. Hii maana yake kwamba kutokana na uzembe ule ambao ulikuwa umefanyika kwa ubalozi wa Nigeria, kushindwa kuwapa couriers nyaraka za kutambulisha yale makreti mawili kama vifurushi vya kidiplomasia. Maana yake ni kwamba yale makreti yalikuwa yanapoteza sifa ya kuwa vifurushi vya kidiplomasia. Na kama mzigo huu wa ubalozi wa Nigeria ulikuwa unapoteza sifa yake ya kuwa kifurushi cha kidiplomasia, maana yake ni kwamba automatically kinga ya wale couriers inakuwa haipo. Kwa sababu wanahesabika hawajaambatana na diplomatic cargo, umenielewa eh? Kwa hiyo walinzi wa uwanja wa ndege wakawaweka chini ya ulinzi wale couriers wawili. Na yale makreti nayo yakawekwa chini ya ulinzi. Na kwa kuwa kutokana na nyaraka muhimu kutokuwepo, na hivyo makreti hayo kutohesabika kama vifurushi vya kidiplomasia. Maana yake ni kwamba walinzi wa uwanja wa ndege walikuwa na uwezo kupekua mzigo huu kama wafanyavyo kwa mizigo mingine. Kwa hivyo wana usalama wa uwanja wa ndege wakaanza kuvunja haya makreti ili wapate kuona kilichomo ndani. Wakaanza na kreti la kwanza. Wakadadazua mbao kisha wakatoa turubai la ndani. Hawakuamini macho yao kile ambacho kilikuwa mbele yao. Binadamu wawili walikuwa wamejikunyata ndani ya kreti. Mmoja akiwa hanafahamu na akiwa amewekwa mipira mdomoni kana kwamba yuko ICU, huyu ni Diko. Na mwenzake wa pili akiwa macho pembeni yake, yani Daktari Ari Shapiro. Wakadadazua mbao kwenye kreti la pili na kisha kufunua turubai la ndani.
Nalo ndani yake wakakuta binadamu wengine wawili, wale majasusi wawili wa Mossad. Wanausalama hawakuamini macho yao kwa hiki ambacho walikuwa wanakiona kwa ubalozi wa Nigeria. Walichokuwa wamejaribu kukifanya, yaani kusafirisha binadamu kimagendo. Mara nyingi sana, na karibia maafisa wa kila nchi duniani wanatumia mwanya huu wa diplomatic cargo kusafirisha vitu kadha wa kadha kwa magendo, yaani madini, fedha taslim, silaha, nyaraka za serikali na wengine mpaka madawa ya kulevya. Vyote hivi vilikuwa vinafanyika. Lakini hili la jaribio la kusafirisha binadamu kimagendo ilikuwa ni mara ya kwanza. Lilikuwa ni tukio baya ambalo hakuna ambaye alitegemea linaweza kutokea. Kwa ubalozi kujaribu kufanya tukio baya kiasi hicho kwenye ardhi ya ugenini. Wanausalama wa uwanja wa ndege wakawakamata wale couriers na watu wote ambao walikuwa kwenye yale makreti. Umaru Dikko akawaishwa hospitali haraka kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya dharura. Juhudi zote ambazo zilikuwa zimefanyika, umahiri wote wa kijasusi ambao ulikuwa umetumiwa na Mossad kwenye kutekeleza operation ya kutambua mahali alipo Umaru Dikko na hatimaye kufanikiwa kumteka. Kila kitu kilikuwa kimepotea hewani kutokana na uzembe wa maafisa wa ubalozi wa Nigeria, kwa kusahau nyaraka moja tu ya kuambatanisha na mzigo. Ndani ya muda mchache habari hii ya jaribio la kusafirisha binadamu kimagendo kwa kuhifadhi kwenye makreti ambao ikavuja kwenye vyombo vya habari. Ulimwengu ukazizima kwa taarifa hii ya ajabu sana. Tukio hili lilikuwa ni moja ya habari ambayo iliutikisa ulimwengu miaka ya 80. Ilikuwa ni habari mbaya ya kushangaza na kutisha. Jaribio la ubalozi wa nchi ya kigeni kusafirisha binadamu kama kifurushi lilikuwa ni swala ambalo hakuna anayedhani linaweza kutokea. Kwa hiyo vyombo vya usalama vya Uingereza vikaanza upelelezi mkali dhidi ya tukio hili. Kufuatia upelelezi huu, jumla ya watu wapatao 17 walikamatwa. Na mwishoni mwa upelelezi watu wanne wakafunguliwa mashtaka mahakamani. Daktari Ari Shapiro, wale majasusi wawili wa Mossad ambao walikutwa ndani ya kreti wakajulikana majina yao ni Abitholi na Barak, pamoja na kiongozi wa timu ya majasusi wa Nigeria Meja Mohamed Yusufu. Lakini Uingereza hawakuishia hapo tu. Wakawafukuza nchini kwao balozi wa Nigeria nchini Uingereza pamoja na msaidizi wake. Wale wanne walioshtakiwa wote wakakutwa na hatia kwa makosa ya ushushushu na uzandiki, na kisha kuhukumiwa miaka 30 jela. Kitendo hiki kilizua mtafaruku mkubwa kati ya Uingereza na Israel. Tufahamu ni kwa kiasi gani Israel huwa hawakubali kuacha nyuma watu wao, hasa majasusi wao na wanajeshi wao. Kwa hivyo wakatumia nguvu kubwa mno kutaka kulazimisha wakabidhiwe watu wao ili kama kuna makosa wameyafanya, basi waende wakashtakiwe nchini kwao Israel. Lakini Uingereza wakashikilia msimamo wao na kukataa kuwaachia majasusi hao. Nigeria nao hawakuwa nyuma. Wakalipa kisasi kwa kitendo cha maafisa wao wa ubalozi kufukuzwa na jasusi wao Meja Yusufu kutupwa gerezani. Pale Nigeria kulikuwa na kampuni ya mafuta ambayo ilikuwa imeajiri raia kadhaa kutoka Ulaya. Vyombo vya usalama vya Nigeria wakawakamata wahandisi wawili raia wa Uingereza ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye kampuni hiyo. Kisha wakawafungulia mashtaka ya ajabu kabisa. Wakawatuhumu kwamba raia hao wawili wa Uingereza walikuwa wanapanga njama ya kuiba ndege binafsi ya kampuni na kuitumia kutenda ugaidi ndani ya ardhi ya Nigeria. Serikali ya Nigeria ikawapandisha kizimbani wazungu hawa na kuwahukumu kifungo cha miaka 15 gerezani. Hii ilikuwa ni move ya kipuuzi sana kwa serikali ya Buhari. Kitendo hiki kilikuwa ni kibaya sana kiasi kwamba Uingereza wakajibu mapigo kwa kuvunja mahusiano yao yote ya kidiplomasia na nchi ya Nigeria.
Wakafunga ubalozi wao ndani ya Nigeria na wakawafukuza watumishi wote wa ubalozi wa Nigeria ndani ya Uingereza na ubalozi huo ukafungwa. Pia wakaweka shinikizo kubwa kwa washirika wao kama Marekani kuacha kutoa misaada kwa Nigeria. Shinikizo hili ambalo Uingereza walikuwa wanaitoa kwa Marekani ilifika muda mpaka ikataka kuharibu mahusiano yao, lakini mwishowe Marekani naye ili kulinda hali ya kuaminiana kati yake na Uingereza akasitisha mahusiano yake na Nigeria. Sasa hawa Uingereza na Marekani ndio wadau wakuu wa maendeleo wa Nigeria kwenye kila nyanja. Kuanzia uchumi, usalama, mikakati ya kimataifa na hata masuala ya kijamii, ukizingatia kwamba Nigeria ndio nchi ambayo wana diaspora wengi zaidi kwenye nchi za Ulaya na Marekani. Hili lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa serikali ya Jenerali Buhari. Uchumi wa Nigeria unategemea mno mahusiano yao ya kibiashara na nchi za Ulaya na Marekani. Kwa hiyo kitendo cha Uingereza na Marekani pamoja na nchi nyingine kadhaa za Ulaya kuvunja mahusiano nao, tena kwa sababu ya ile operation ya kumteka Umaru Dikko, kiliumiza mno kila nyanja ya kijamii. Na kwa hivyo wananchi wakazidisha kuchukizwa kwao na serikali ya kijeshi ya Jenerali Buhari. Kumbuka kwamba lengo lake la kutaka kumteka Umaru Dikko ili aje kufunguliwa mashtaka nchini Nigeria lilikuwa ni mkakati wa kutaka kupata kuungwa mkono na wananchi baada ya wananchi wengi mtaani kumpinga Jenerali Buhari kwa kitendo cha kuipindua serikali ya kiraia ya Rais Shehu Shagari. Lakini sasa mkakati wake huu wa kutaka kuungwa mkono ulikuwa umemgeuka. Na akawa kama sasa amejipalia makaa ya moto kwa kuchukiwa zaidi yeye mwenyewe na serikali yake. Umaarufu wake na kuungwa mkono kwake kukaporomoka sio mtaani tu bali pia mpaka kwenye jeshi. Baada ya maandamano mfululizo ambayo yalisababishwa na kuporomoka kwa uchumi wa Nigeria kwa kiasi kikubwa. Tena ndani ya muda mfupi tu tangu Jenerali Buhari awe kiongozi wa nchi. Hatimaye tarehe 27 mwezi Agosti mwaka 1985, Jenerali Ibrahim Badamasi Babangida ambaye alikuwa ni swaiba mkubwa wa Jenerali Buhari tangu enzi wakiwa vijana wadogo jeshini. Na kipindi hicho Buhari alikuwa amemfanya kuwa mnadhimu mkuu wa jeshi. Akaongoza uasi wa kijeshi na kumpindua Jenerali Buhari na yeye Babangida kuchukua uongozi wa nchi. Ni wadokeze tu mapinduzi ya kijeshi ambayo yalifanywa na Jenerali Babangida mpaka leo hii yameingia kwenye vitabu vya historia kama moja ya mapinduzi maridhawa zaidi kwa kufanyika na kwa umaridadi wa mikakati ambayo ilitekelezwa. Actual wanamkakati wengi wa kijeshi wanaamini kwamba mapinduzi haya yaliongozwa na Jenerali Babangida ndio mapinduzi ambayo yalitumia umahiri wa juu zaidi kuliko mapinduzi mengine yoyote kwenye historia ya karibu ya dunia. Siku moja nitaujadili huo mkasa wa Babangida kuchukua nchi. Sasa baada ya Jenerali Babangida kushika madaraka ya nchi, ndipo akaanza kazi nzito ya kurejesha mahusiano na nchi za Uingereza, Marekani na nchi nyingine za Ulaya, ambazo zilivunja mahusiano kipindi cha utawala wa Jenerali Buhari. Serikali ya Jenerali Babangida akawaachia huru wale wahandisi wawili raia wa Uingereza ambao walifungwa kwa shutuma za kubuni za kutaka kuteka ndege. Na pia wakaanza kufanya juhudi za kidiplomasia kurejesha upya ushirikiano. Baada ya juhudi za muda mrefu kutafuta suluhu, hatimaye mwaka 1990 Uingereza ikakatisha vifungo vya wale watu wanne. Majasusi wawili wa Mossad, Daktari Ari Shapiro na jasusi wa Nigeria Meja Mohamed Yusuf. Wote wakaachiwa huru na kurejeshwa kwenye nchi zao. Umaru Dikko mwenyewe aliendelea kuishi nchini Uingereza kama mtu huru kwa muda wote. Mpaka baadaye mwaka 1994, kipindi cha utawala wa Jenerali Sani Abacha, ndipo Umaru Dikko alirejea nchini Nigeria kwa hiari yake mwenyewe na serikali ya Jenerali Abacha ikajiepusha na kuleta mzozo kwenye jamii. Kwa hivyo hawakumshtaki Dikko wala kumfanya lolote.
Baadaye nchi ya Nigeria walipounda tena jamhuri kwa mara ya 4, ambayo ndio ipo mpaka sasa, kwa kurejesha tena uongozi wa kiserikali kwa wananchi mwaka 1999 na kuruhusu kufanyika kwa siasa. Dikko alikuwa ni mmoja ya watu wa mwanzo ambao waliunda chama cha siasa chenye nguvu cha UDP. Dikko kwa maisha yake yote yaliyosalia aliendelea kuishi nchini Nigeria, akiwa kama mmoja ya wanasiasa waandamizi mpaka umauti ulipomchukua mwaka 2014, akiwa na umri wa miaka 77. Maisha yake na mkasa uliomkumba imeacha funzo kubwa kwenye ulimwengu wa ushushushu na kudhihirisha ni kwa kiasi gani kuna mstari mwembamba sana kati ya operation inayofanikiwa na inayofeli. Mkasa huu unatudhihirisha pia ni kwa kiasi gani haijalishi uweledi wa hali ya juu kiasi gani umetumika, umaridadi na stadi kubwa kiasi gani imezingatiwa kwenye ujasusi. Kosa dogo kwelikweli linaweza kugharimu operation nzima na kuleta madhara mtambuka yasiyomithilika. Asanteni kwa kunisikiliza mpaka mwisho makala hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.